Mimi naitwa Deo, Mwalimu Deo Gratas Mdem kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa kikishiriki michezo ya SHIMMUTA takriban miaka 6 sasa, na kimekuwa hakijawahi kuacha kuleta wachezaji. Lakini ushiriki wetu huo unakuwa ni wa mafanikio. Lengo kubwa ya mashindano haya kwa wafanyakazi kwanza ni kujenga afya za miili yao, kufahamiana, kutengeneza network, lakini pia ni sehemu nzuri, ni platform nzuri ya kuweza kuendelea kukitangaza chuo chetu. Kwa ushiriki wetu kwa mwaka huu umekuwa mzuri. Tumekuja wachezaji wa timu tatu, mpira wa miguu, mpira wa netball kwa wanawake, lakini pia mpira wa volleyball kwa wanaume na wanawake. Shughuli yetu kubwa ilikuwa ni kuja kucheza, lakini kuwakilisha wafanyakazi wenzetu wengi ambao wapo makazini kwenye michezo ya SHIMMUTA. Kwa mwaka huu tumefanikiwa kupata kikombe kimoja cha mshindi wa pili wa mchezo wa netball kwa wanawake. Michezo mingine tumeishia kwenye hatua za robo finali, mingine tumeingia kwenye nusu finali na mingine hatukuweza kufanikiwa kufika kwenye hatua za juu. Tunapenda kuifahamisha umma kwamba wafanyakazi wanatakiwa wawe na afya ili waweze kufanya kazi vizuri. Sasa kwa sisi watu wa michezo tunasema afya bora inatengenezwa pia kwa kufanya michezo, kwa kushiriki kwenye michezo. Kwa tunawaasa au nawaomba wafanyakazi wenzangu tushiriki michezo, tutajenga afya ya mwili na ya akili ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Una lipi la kumalizia sasa kuhusiana na uongozi wa SHIMMUTA na uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nawapongeza sana uongozi wa SHIMMUTA kwa kuorganize michezo hii katika viwango vizuri. Malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa maana hiyo inaonekana uongozi, management nzima ya SHIMMUTA imejipanga kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya michezo na wanamichezo kwa ujumla.
Asante sana.
Asante sana.
Tumepata kombe hili kwa mikakati mikubwa sana.
Huwa tuna makombe mawili ya mwisho,
Hatujabahatisha, tulijipanga kuanzia mwezi wa tatu tukaanza mazoezi na lengo letu lilikuwa ni ubingwa wa netball.
kombe la nidhamu na kombe la mshindi wa jumla.
Kwa bahati mbaya tumeteleza, tunamshukuru Mungu tumepata ushindi wa pili.
Kwa mwaka huu, kwa sababu ya kriteria, hatutakuwa na kombe ya nidhamu, lakini.
Ila mwakani tunaahidi wajipange.